CEO wa klabu ya Simba Barbra Gonzalez ameamua kusafiri kuelekea nje ya nchi ikiwa ni katika harakati za kutafuta nani wa kuja kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, anamzungumzia Pablo Franco Martini. CEO wa Simba akiwa kule Ulaya amekutana na Stuart William Baxter. Huyu ni kocha ambaye amewahi kuzifundisha timu za Uingereza chini ya miaka 19, lakini pia timu ya taifa ya Finland na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Akiwa na Kaizer Chiefs alifanikiwa kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al na kufanikiwa kutoa ubingwa wa Afrika. Lakini pia Barbra na Baxter wote wapo kwenye mazungumzo ya kutazama uwezekano wa Mwingereza huyo kurithi mikoba ya Pablo Franco ndani ya Simba kama kila kitu kitaenda sawa. Barbra anamhusuru sana kocha huyo na inasemekana kwamba kocha naye anavutiwa mno na klabu ya Simba. Kilichosalia ni kama watafikia makubaliano yao binafsi kwa mjibu wa chanzo cha uhakika kabisa kutokea klabu ya Simba. Kwako unamwonaje Stuart William Baxter kama akitua kama kocha mkuu wa klabu ya Simba kutokana na mafanikio ambayo ameshayafanya, lakini pia level ambayo amefikia katika soka la Afrika, kuachana na kile ambacho kinazungumzwa na wengi. Stuart William Baxter alifanya vizuri sana akiwa na England, timu ya taifa ya England chini ya miaka 19, lakini pia timu ya taifa ya Finland na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kwako unaonaje kama dili hili litakamilika kwa Barbra, lakini pia kwa klabu ya Simba na kwa kocha William Baxter? Tusubiri tuone kile ambacho kitaendelea kunako klabu ya Msimbazi, na wengi wanasubiri kuona ni nani ambaye anakuja kuinoa klabu hiyo kunako maandalizi ya msimu ujao 2022 2023. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. Dondosha komenti yako, unaonaje Stuart William Baxter, je, anafaa kuja kuifundisha klabu ya Simba ama naye itakuwa tia tia maji, kazi itamshinda naye aweze kurejeshwa kule kwao nchini Uingereza? Drop your comment, alafu mimi baadaye nitapita nayo kuisoma, then nitawaletea feedback hapa pa YouTube ya Active Media. Bye bye.